Apostle, kesi za kukosa uzao kwa muda mrefu zimekwisha.
Ndio.
Huyu hapa mama kwa miaka 12 na huyu miaka 12 walikuwa wanatafuta watoto hawapati.
Miaka 12 12, wote wawili walikuwa wapate watoto.
Miaka 12 mtu hawa wawili mtume walikuwa hawapati watoto.
Ndio.
Baada ya maombi huyu ana mimba miezi 5 na huyu tayari ana mtoto.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na huyu mama hapa kijana wake alikuwa hapati mtoto kwa miaka 6 ya ndoa.
Ndio.
Baada ya upako sasa hivi ana mtoto kijana mzuri.
Alichana kesi.
Ndio mtume, baada ya kuchana kesi.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Na huyu hapa miaka 6 naye alikuwa hapati mtoto.
Aha.
Baada ya maombi sasa ana mimba mwezi mmoja.
Pigia Yesu makofi.
Yule naye pia miaka 6 sasa hivi ana mtoto.
Huyu hapa miaka 6.
Ndio mtume. Miaka 6 alikuwa hapati mtoto, baada ya kuchana kesi amepata mtoto.
Pigieni Yesu makofi ya juu.
Apostle, kesi zimeisha hapa.
Ndio. Nini kesi iliyoisha hapo?
Hili kundi unaliona kuanzia hapa kuja hapa, hao wote walikuwa wanatafuta kazi kwa muda mrefu sana.
Ndio. Wanatafuta kazi. Nyosheni mkono juu.
Hao hapa wote hao ndio mtume.
Walikuwa wanatafuta kazi kwa muda gani?
Kuna wengine, kuna kwa mfano huyu hapa alikuwa anatafuta kazi miaka 7, ndio hapati kabisa.
Miaka 7. Hapati. Aha.
Baada ya kufuta kesi amepata kazi, tayari yuko kazini mpaka sasa.
Ndio, pigia Yesu makofi. Na wewe leo kesi yako imekwisha. Aha.
Na kuna huyu hapa yeye miezi 8 alikuwa hapati kazi.
Aha. Baada ya kuchana.
Baada ya kufuta kesi tayari amepata kazi.
Aha.
Huyu hapa. Lakini huyu hapa miaka 3 pia alikuwa hapati kazi, tayari ana kazi baada ya kufuta kesi.
Miaka 3. Tayari una kazi.
Na kazi.
Nani amekutendea?
Yesu.
Aha, mwingine.
Mwingine mtume, kuna wengine hawa wameongezewa mishahara yao kazini.
Mshahara.
Ndio, huyu hapa alikuwa analipwa 50,000.
Alikuwa analipwa 50,000 kwa mwezi.
50,000 tu kwa mwezi. Baada ya kufuta kesi
Ulikuwa unalipwa 50,000 kwa mwezi mzima.
Ndiyo. Ndiyo.
Nini kimetokea?
Nimeongezwa mshahara, nalipwa 210,000.
Pigia Yesu makofi. Chop. Wewe huyo hapo nyuma.
Kazi hapa hapa mtume. Baada nilikuwa natafuta kazi kwa muda mrefu.
Ulikuwa
Jumapili iliyopita hapa hapa mwanamke akaniambia aniajiri kutoka huko Zanzibar, ndo naondoka kesho kutwa.
ulipata kazi ukiwa hapa hapa. Unaondoka kesho kutwa.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Miaka 6.
Sasa sijapandishwa cheo wala mshahara. Nilikuwa nalipwa shilingi 200,000, lakini sasa hivi nimepandishwa cheo nalipwa 700,000 na
Lakini pigia Yesu makofi mara 3 zaidi. Kuna mtu anataka amine moyo wake kumshukuru Mungu. Uwe na amani. Pigia Yesu makofi mazuri.
Huyu dada hapa mwenye mtoto mdogo namuona alivyojifungua huyu mtoto alipata changamoto ya kupumua mtoto.
Ndio.
Na madaktari wakathibitisha kwamba hawezi kabisa kupumua mwenyewe tena mpaka kutumia mirija.
Aha.
Lakini mama yake baada ya kufuta kesi akiwa hospitalini tayari mtoto amepona na anapumua vizuri.
Pigia Yesu makofi.
Lakini pia dada hapo unayemuona naye alikuwa na changamoto ya HIV kwa miaka 4 mtume.
HIV miaka 4.
Miaka 4 mtume. Ndiyo mtume. Baada ya kuchana kesi sasa hivi amepima mara 3 mtume hana.
Hauna HIV tena. Miaka 4. Eh?
4.
Miaka 4.
Ndio.
Hakuna HIV. Sasa hivi hamna.
Ndio mtume. Hamna.
Pigia Yesu makofi.